Wachokonozi.
Hakuna kitu kinaitwa nguvu za kiume, unazipeleka wapi?
Ni mindset.
Yaani hiyo swali mimi nawauliza watu mara nyingi, nguvu za kiume unazipeleka wapi? Kwa sababu mwanamke ni sponge. Sasa sponge unatumia nguvu kulihendo? Nikuulize swali hata wewe, sponge unatumia nguvu kulihendo? Mwanamke ni sponge. That's why mwili wa mwanaume ni boxy, mwili wa mwanamke ni round. Na ndio ile siri mnapewa kwenye ile nyota ya mnaita Israeli, mnadanganywa si nyota ya David sijui na vitu gani. Mwili wa mwanamke ni round. That's why mwanamke akinenepa ametoka out of shape. Mwanamke akiwa na tumbo kubwa ameenda kinyume na maumbile yake. Maana mwanamke ni round ambayo ni triangle, the upper triangle. Yaani ukubwa wa mwanamke unatakiwa uishie hapa kwenye mcha wa makalio, usivuke hapo, maana yeye ni upper triangle na mwanaume ni lower triangle. Kwa mwanamke akiwa na tumbo kubwa ametoka ndani ya mfumo wa ulimwengu wake, kwa tayari huyo ni mfu. Yes. Kwa sababu unaona hiki kitovu mnaita kitovu. Ulishawahi kucheza mchezo ule wa vizibo, kuzungusha kizibo afu unavuta hivi?
Vum vum.
Umeona kile kizibo kinavyoenda hivi? Ndivyo hapa panavyofanya kazi kwenye kitovu chako. Kwa hiyo unaposema unapumua hivi ni kama unavovuta kile kizibo hivi. That's why inaitwa generator. Na ndio maana unapovuta hewa haiishii hapa. Hewa inakuja hapa ina surround. Na ndio maana wakikufanyia massage, kwenye massage watu professional akifika kwenye tumbo sio anafanya fanya tu hivi. Kuna kanuni lazima aendane na mzunguko wa ili eneo.
Uzunguke.
Akienda kinyume lazima uumwe tumbo au uharishe.
Sure. Sure. Hicho kitu kweli.
Kwa lazima ajifunze. Kwa kila kitu ulichonacho kina kanuni yake. Kwa hiyo ukijiona wewe umeenda sehemu nyingine, maana wewe ni mjinga, unauelewa.
Sema ni washauri tu akina Athmani, mpita hata Mashwat Basic. Kuna vitu vingine ambavyo utaviokota kabisa. Time sio rafiki. Sukari inaharibu vipi uwezo wa akili wa mtu?
Yes, sukari inaharibu mtetemo, hususan artificial sugar inaharibu mtetemo wa, kuna kemikali ambayo iko kwenye sukari ambayo ikiingia kwenye, unajua hii mnaita ubongo, sio tu ubongo ndio unafanya kazi. Hapa ndani ya kichwa ya mtu kuna kitu tunaita antenna. Sasa kuna kemikali ambayo iko kwenye sukari inakata mawimbi ya hiyo antenna. That's why watu wanakula sana sukari hawana kumbukumbu na hawana upeo wa kuona. Ndio maana Watanzania ukiwauliza unajiona wapi miaka 10 ijayo, anakuambia awe tumwachie Mwenyezi Mungu. Sio, umenielewa? Tumwachie kwa sababu akili zao network ilishakata, ishiki mawimbi. Kwa hiyo sukari inaua mawimbi kwanza ya akili. Hayo mambo mengine ambayo Janabi ameshazungumzia mimi sitaki kuzungumzia. Sukari kuna kemikali ambayo inakata mawimbi ya kwenye ubongo na mawimbi ya uti wa mgongo, umeme unakuwa blocked. Na ile sukari na kemikali, tunapokula chakula, unaona hizi ncha za ulimi hizi. Hizo ncha zipo kwenye utumbo mdogo, zinaitwa viliai. Kama yani hivi vidudedude hivi. Hivi vidudedude unaviona kwenye ulimi. Ehe, umeshanipata? Na kwa wanaume wanavyo kwenye ile sehemu ya uume pale pembeni. Viko kwenye utumbo mdogo. Vile ndo vinanyonya nutritions kupeleka kwenye damu. Sio, umenielewa? Ni kama vimirija. Sasa hiyo kemikali ambayo iko kwenye sukari ikiingia kwenye damu, we frequency zimekata. That's why mzazi yote anayempa mtoto mapipi, sijui vyakula vyenye sukari artificial, anatengeneza takataka. Yaani hauna mtoto hapo. Unaanza kuua ability ya mtu. Sukari halisi ni ile tu inatoka kwenye maziwa ya mama.
Na hii inanikumbusha wakati tunazungumza na dokta mmoja, Dr. Kefa nadhani. Mmoja kati ya kitu ambacho alishauri sana ni tukimbilie kuwapelekea watoto mapipi, biskuti na vitu kama hivyo.
Yes. Heri uwape watoto matunda natural kama unataka wapate sugar. Sukari ni mbaya, sema ndio hivyo, watu wa kawaida hawaelewi, na kwa sababu za kisiasa and so forth watu wanachekelea hakuna sukari, sukari imepanda bei and so forth. Lakini sukari ni silaha ya kivita kwa kifupi.
Yes. Kama ilivyo TV, kama ilivyo sukari.
Nimeona pia mmezungumzia kwamba TV sijui na TV ina shida gani?
A mind think through pictures. That's why vitabu vyote vya dini vimekuchorea picha.
Na hapa
Akili yako inafanya kazi kwa kutumia picha. Bila kujengewa picha, mtu wa kawaida hawezi kufikiri.
Ofisini kwako kuna picha pia.
Yes. A mind think through pictures. That's why ukitaka kubadilisha na kupevusha akili yako unatakiwa uondoe picha zote ambazo zimewahi kukusurround.
Ni mimi nikitaka kutoka kwenye
Na ndio maana ukitaka kusaidia mtu kupevuka, Linus anaelewa pale center tulikuwa na ile dark room. Mtu lazima ukae kwenye dark room. Ndio maana nawaambia wale watu mnajiita wa Mungu, sijui mnatembelea watu jela kuwapa sijui mahitaji, acheni. Msiende jela kuwasaidia wafungwa, mnafanya makosa. Hata mimi zamani huko nilikuwa najua ni sawa.
Kwa nini?
Usiwapelekee wafungwa vitu sijui vya kutumia and so forth. Nenda tu uzungumze nao, kubadilishana upeo wa uelewa. Ila usiwapelekee chochote. Kwa sababu jela sio sehemu mbaya. Jela ni hospitali. Yaani kama kuna sehemu watu walikuwa wanatakiwa kupelekwa wengi ni jela. Yes.
Na
That's why unaona jela madirisha yako juu. Hayajawekwa juu kwa bahati mbaya. Unajua wewe uliuliza swali zuri pale kwamba dunia inaongozwa na watu. Ni kweli. Watu wenye upeo mkubwa ndio wana uwezo wa kuseti mambo yaendeje, lakini watu wenye upeo mdogo wanayatumia kinyume. Sio, umenielewa?
yeah.
Jela sio sehemu ya kutesa watu. Jela ni sehemu ya kuufanya mwili wako urudi kukurecover. Kwa sababu mwanadamu yoyote akikaa kwenye giza anarudi kwenye utimamu wake. Na ndio maana ukawa na usiku, ukawa na mchana. Usiku hauji ili ulale. Usiku unakuja ili uwe energized. Alafu mtu mmoja anaambia usijui kuna nguvu za giza. Kama kuna kitu mngekimbia ni hizo nguvu za giza. Kwa sababu giza ndio linakufanya uwe timamu, uwe energized. Na dini zote zinatumia nguvu za giza. That's why mnaambiwa hapo mwanzo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Unaelewa maana ya utupu? Giza, nothingness. Kila kitu kinaanzia kwenye nothingness ili kiweze kutokea kwenye something. That's how it is.
Na wakati tuna
Kwa hiyo jela sio sehemu mbaya, ni sehemu ambayo mtu anatakiwa kwenda kurecover. That's why kwenye psychology mtu yoyote ili asaidiwe kurecover haraka, ndio maana anaitwa rehab. Anatakiwa awekwe kwenye dark room. Na sio mimi nasema, angalia hata wanyama. Wanyama wanapougua wanataka giza, hawataki dawa. Kuku akiugua anataka akae kwenye giza, arecover mwenyewe. Lakini kwa sababu ya hofu ya kupungukiwa, nakimbilia chapu, mpeni dawa huyo. Lakini kuku ana system yake ambayo akikaa kwenye giza yeye mwenyewe anapona.
wanyama kumbe nao wanajua kwamba tukikaa kwenye giza tukiumwa wanaelewa kwamba tukikaa kwenye giza tunaweza kupona
Hawajui, wanaelewa.
sema ya anko ya mwisho nilimwona pia mwalimu wangu Samboto aliwahi kuelezea hii, na nilipopita pia kwenye page yenu pale TikTok nikaona pia mnaelezea ili kwamba vyombo vya habari vinavyoripoti haya masuala ya ukatili
magonjwa yetu.
Taarifa ya habari iwe saa 6 usiku.
ndio kwamba ndio yanachochea haya mambo kutokea.
Exactly. Exactly. Nimekwambia hivi. Anyway, ni kwa sababu watu wa kawaida hawaelewi. TV ni silaha ya kivita. Sio kama unaelewa mzee. Na TV iligunduliwa kwa sababu, yani iliwekwa public kwa sababu kuna one of the elite alikuwa mfalme, mtaenda mresearch wenyewe, alikuwa mfalme na alikuwa na kigugumizi. Kwa hiyo akawa hawezi kuzungumza kwenye audience meeting. Kwa hiyo ikabidi watu watafutiwe kitu cha kuwapumbaza ili wasimjaji. Kwa hiyo ndio ikatumika TV kama silaha ya kivita. Zamani TV walikuwa wanatumia elite people tu, sio kila mtu. TV sio kifaa cha kila mtu, ni kifaa cha watu wenye akili timamu. Kwa sababu hizi scene unazoziona, unaona hizi scene kwenye TV zinabadilika kila baada ya sekunde 3 kwenye editing. Linus inasema uongo, wewe si ni editor.
Yeah, sure.
Kila baada ya sekunde 3, kwa sababu mtu wa kawaida ana uwezo kuconcentrate sekunde 2 tu. Mtu wa kawaida sekunde 2 tu ndo unaweza kuconcentrate.
Zaidi ya hapo
Mtu wa kawaida huwezi. That's why picha zinabadilika badilika, kwamba kila saa akili yako ione imepata concentration nyingine. Sio, umenipata? Kwa hizo picha zote ambazo unapitisha kwenye macho yako, watu unadhani macho yako eti yanaangalia. We don't see with our eyes, we see with our minds.
Macho yanafanya kazi ya kuskani. Hii ni skana.
Sure.
Inayoona sio macho, inayoona ni mind. That's why kipofu skana ikifa bado anaona, anatembea. Na hata ukifumba macho hivi, hata ufungwe na kitambaa hapa, mtu aje hapa mbele utaona. Fanya practice mwenye, jifunge hata na taulo hivi. Alafu ulete watu 10 hapa mbele, hata wewe wasisikike milio yao ya kutembea, utawaona. Maana mind yako ina uwezo wa kuona na kuread hiyo energy wakati inakuijia.
Kwa ufupi sana, Jomri, kwa kumalizia. Kwa nini ulishauri kwamba taarifa habari tuweke saa 6 za usiku?
Taarifa ya habari iwekwe saa 6 usiku kwa sababu saa 6 usiku itaangaliwa na watu ambao wanataka kuangalia taarifa ya habari. Ila ukiweka saa 1 unawafanya watu wasiotaka kupata hayo matukio na wenyewe wayapate. Taarifa ya habari inatakiwa kuangaliwa na watu ambao wana uwezo wa kulidi hisia zao na wana uwezo wa kulidi akili zao. Sio kila mtu anapaswa kuangalia taarifa ya habari. Mtu mwingine akiangalia, tunasema kuna learning behaviors ambazo unajifunza kwa kutazama. Kwa mtu mwingine akiona na kusikia, ana process, anataka kuwa kile alichoona na kusikia. Kwa hiyo ukisema mtu amelawitiwa, mtoto akasikia hivyo, mtoto atataka kujua kulawitiwa ni nini. Kuna mtu atataka kujua kulawiti ni nini. Umeona bwana? Kwa hiyo atataka practice. Mtu mwingine akisikia watu 7 majambazi 10 wameuliwa, mtoto atataka kujua jambazi ni nani.
Wachokonozi.